Nitakuwa sijatenda haki. Ipo changamoto ya maji taka katika jiji la Dar es Salaam, na hali ilipo kwa sasa hivi tunatoa huduma kwa asilimia 10, lakini ilani ya Chama cha Mapinduzi inatutaka tupeleke huduma kwa asilimia 30 ifikapo mwaka 2020. Tumekuja na ubunifu. DAWASA mpya itakwenda kununua magari ya kuzoa maji taka, magari 20, na tayari tumeshaongea na EWURA, tunaanza mchakato wa kusajili na kupatia bei maalum ambayo itakuwa nafuu kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo haya magari 20 tutagawa katika manispaa zote tano, na haya magari sasa yataingia kutoa huduma kwa wananchi. Kwani changamoto iliyokuwepo ni kwamba malori yaliyokuwepo yalikuwa na gharama kubwa sana. Sambamba na hilo, tunakwenda kukarabati mabwawa ya maji taka. Mengi yalikuwa hayafanyi kazi, Mikocheni ilikuwa haifanyi kazi, Mabibo ilikuwa haifanyi kazi, Vingunguti inafanya kazi lakini kwa ufanisi mdogo, na Kurasini inafanya kazi pia kwa ufanisi mdogo. Idara yetu ya maji taka imeshaanza kukarabati ili malori haya ambayo tutanunua pamoja na watu binafsi yapeleke maji taka kwa umbali mfupi na hivyo kupunguza gharama. Tunaamini DAWASA ikiingia kwenye hii biashara ya kutoa maji taka kwa wananchi, service coverage itakuwa, sababu itakuwa ni magari ya serikali na gharama inakuwa control na watu wenzetu wa EWURA. Mheshimiwa Waziri, hii siku ni kwako na wananchi hawa wanataka kusikiliza, na baada ya hapa ukatufungulie mradi wetu. Nikushukuru sana kwa kufika, lakini kwa niaba ya wenzangu nikuhakikishie kwamba DAWASA hii mpya ni moto, na tarehe 9 Disemba tutafunga rasmi siku 100. Tutakuomba uhudhurie uweze kupata taarifa ya siku 100 pamoja na kupata mpango mrefu sasa wa miaka 3 kuelekea mwaka 2020.